Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, thumma innal hamda daiman lillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah alqaim bihuquqillah ma daqat illa wa farajaha Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Alhamdulillah. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, innamal mu'minuna ikhwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia hakika si lingine Waislamu ni ndugu. Na sasa haki ya undugu ni kunasihiana na kuelezana, kunasihiana kama Mtume alayhi salatu wasalam atuambia ad-dinu nasiha, dini ni kunasihiana. Na nasaha yangu kubwa au kilio changu kikubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kilio kuililia dunia mzima, ni kulilia haya maradhi yaliyoingia ya corona, ambapo natoa mchango wangu wa masikitiko, na ingawa hautofika popote. Mchango wangu ni kama hivi kwamba nakumbuka hadithi ya Abi Umama. Alikuja mmoja katika mijana chuoni ya Kiyahudi kumuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, bonde gani bora? Ayul biqa'i khairun, bonde gani katika ardhi ni bora? Mtume sallallahu alaihi wasallam akanyamaza na akamwambia, nitanyamaza mpaka aje Jibril. Akaja Jibril alaihi salam akamuuliza, bwana, kuna suala na kuuliza, bonde gani, ardhi gani bora? Jibrili naye akanyamaza, akamwambia basi mpaka nimuulize Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Jibrili hapo akajizatiti, akaenda mpaka kwa Mwenyezi Mungu. Aliporudi akataajabu sana, akamwambia, ya Muhammad, mimi siku zote sijamkurubia Mwenyezi Mungu kama leo. Nimekwenda mimi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala takriban pana hijabu 70,000, lakini nikamuuliza Mwenyezi Mungu kwa baraka yako wewe ya Muhammad, nilifika kwa Mwenyezi Mungu nikamuuliza, nikamwambia nimeulizwa mimi huku bonde gani zuri na bonde gani baya? Mwenyezi Mungu akamwambia, sharrul biqa'i aswaquha wa khairul biqa'i masajiduha. Bonde baya zaidi katika ulimwengu, mahala penye uchafu, mahala penye maasia, mahala penye dhulma ni sokoni, na mahala ambapo kwamba bora zaidi katika ardhi ni misikiti. Sasa kilio changu mimi nalia hiki leo, mahala pabaya zaidi, maasia, kudhulumiana, khiana, rushwa, soko ziko wazi, misikiti ndio imefungwa. Hiki ndicho kilio changu ya Rabbi. Ikiwa kilio changu kitasikiwa, basi Waislamu walilia kwamba misikiti mahala pako, nyumba zako zote zimefungwa, ambapo kwamba ndio hakuna mahala bora zaidi pa kukimbilia kumwomba Mwenyezi Mungu kuliko misikiti. Ndio namwambia Rabbi, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Sio mwanachuoni mimi, ni khadimul ilm, lakini nataka hunu mchango wangu uangaa ufike hapa na hapa, hiki kilio angaa misikiti sura itakavyokuwa, ikiwa ikiwa zitu mfano, na sisi tuoshe mikono, tuvae hizo za kufunika pua na mangineo, Waislamu tutafurahi zaidi kama sokoni sura zilifunguliwa. Insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuetee nafuu katika haya mazungumzo niliyozungumza. Naam. Sasa umekuwa ulimwengu wote wazungumza corona. Kama nilivyosema, dini ni kunasihiana. Vipi katika mwezi wa Ramadhani sisi Waislamu tutaishi na hamu Ya hii corona tutaishi kivipi? Naam, mimi si tabibu, lakini nimepokea baadhi ya matabibu wawili watatu wasema katika kitu ambacho kwamba kitakachokusaidia zaidi katika hili jangwa lililoingia, baada kwamba sisi mchana tutakuwa tumefunga, basi watuambia ile baina almaghribi tena ila alfajri, watu wazidishe kunywa maji kwa wingi. Maji. Kuna wale matabibu wakwambia raha yake katika kula ni tonge maji, tonge maji, tonge maji. Maji yana hiswa kubwa sana, na ndio tunaona madaktari, mtu akifika hospitali kwanza huangaliwa maji, sababu ndio uhai wa binadamu. Maji. Yaqulu Allah subhanahu wa ta'ala, waja'alna min al-ma'i kulla shay'in hayy. Kiwe huyataki haya, basi itukue hii aya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu amejalia kila kitu kina uhai kwa sababu ya maji. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi alipokea Abi Huraira asema kullu shay'in khuliqa min ma'i, kila kitu kimeumbwa kwa maji. Au ni kitu gani ambapo kwamba hakikuumbwa kwa maji mpaka unistajabie mimi kwa kwamba nakwambia baada ya kufuturu ni uzuri tuna maji kwa wingi, bali mimi nazidisha, yataka mwisho kabisa lile daku letu likimalizika tutie maziwa. Maziwa yatatukua hiswa kubwa na maji. Hii ni katika nasaha. Na ukiyatukua maji kwa hakika, ndio maana mtu baada ya kula pale anywe maji, sababu ndio itasaidia ile mashini kusaga kwa vizuri. Na hii ni nasaha, faman shaa falyumin wa man shaa falyakfur. Ukiwa wataka amini, ukiwa hutaki uamini. Huu ni mchango tumeupokea kwa matabibu, ni uzuri zaidi ayami Ramadhani, baada ya kufuturu pale wewe badala ya kutia zitu zingine zizito zizito, basi maji yawe ni mengi zaidi. Kisha na mimi nasema na uzuri zaidi umalize kwa maziwa, ni hiswa kubwa sana. Tayib, katika nasaha yangu tena kubwa natoa ni kwamba matabibu watuambia yufadhalu badu al-iftari bishurbin sakhinin. Matabibu watuambia mwanzeni kufungua au katika kula Ramadhani kwa zitu ambayo kwamba moto moto, kama shurba, kama chai, kama maziwa, kiwa moto moto. Lakini ajabu, hata nakupiga mfano, umeshawaona ng'ombe ikiwa watoka katika malishoni wakimbilia kizizini, hoho hawakimbilii kulala, hukimbilia ule wa mbele apate kuna maji haraka. Sasa katika Ramadhani, lao likaletwa buli, lao likaletwa jagi, lao likaletwa beseni, kimitiwa kitu cha umande umande, utawaona watu wote ukimbilia ile ule umande umande kwa sababu yako. Sasa kwa safari hii ni tujikingeni sana. Kwanza tia kitu cha moto, kisha ndio endelee katika baridi. Kwa sababu gani? Tumesikia hoko watu wamalizika zaidi kwa sababu ya baridi. Sasa ikiwa tuko katika upepo hilo corona, kisha na wewe ukimbilie baridi, yaweza ikatudhuru katika miili yetu. Na hii ni katika nasaha. Katika nasaha nyingine, ingawa pengine hii inaweza kuudhi watu wengi, lakini sasa ni nasaha, ukiwa waitaka ishike, ukiwa hutaki inatia mwenyewe. Watuambia pia tuepuke za kula za zile zilikuwa barabarani, haswa zilikuwa ziko wazi, manzi, upepo, vumbi, na janga ni hili liloingia ni hatari ndugu zanguni. Sasa katika nasaha yangu mimi, wenye biashara fanyeni, lakini fanyeni kitu cha kusitiri, vumbi lisiingie pale, wala manzi yasiingie, wala upepo mbaya usiingie pale, ili wewe kama mwenye kufanya biashara uwahifadhi na uwatunge ndugu zako Waislamu, hata binadamu wengine, itakuwa ni uzuri zaidi kuliko kuwa wazi. Manzi ni hawa hung'onga hapa hapa na hapa, kuna upepo, kuna vumbi, yaweza kuwadhuru ndugu zetu Waislamu. Tukawa Waislamu tumetajika kwamba ndani ya Ramadhani tumedhurika zaidi, kumbe ni ya ule kula za kula ambazo kwamba zilikuwa wazi barabarani. Matabibu pia watuambia kuna kitu chaitwa karkade, kama shikilia majani na mahini, karkade upikwa ile ni mzuri zaidi katika ayami Ramadhani watu kutumia. Tende ni mzuri zaidi kutumia katika Ramadhani. Burtukali, machenza yale ni mzuri zaidi. Limon, zote hizi lau utaziblendi, lau utakula itakuwa ni nzuri.
Hii ni nasaha gani? Sababu ni nasaha kitu kikubwa sana. Twende katika tende, katika zote tuingilie tende. Muislamu yoyote wakati akifunga ni bora zaidi katika kufungua madhini wake atumie tende. Kwa sababu gani? Pale unapoketi na njaa au ile saumu kuanzia alfajiri mpaka magharibi, binadamu hupungua nuru ya mato. Sisi tuna mafuta fulani hupungua katika mato, na yale hayarudishi zaidi kama kutumia tende. Ndugu zanguni, ile tende na mafuta ukila saa ile leo urudi, utarudi mzuri. Na ndio utaona mfano hakuna Muislamu yeyote baada ya Ramadhani mato yake yamezoofika, hakuna. Sababu tuna kitu tumewekewa. Ndio hikma ya Uislamu kutumia tende. Na hizo zingine zote lemon, alburtukal, karkade ni zitu matabibu wamesema tutumie. Ikiwa umeona nasaha tumia, hutaki ni atie mwenyewe. Suala itakuja sasa, itakuja vipi Ramadhani? Kuna kualikana kwenda huku na huku. Naam, sharia yetu au sharia ya serikali haipendi matangamano. Ana? Lakini sasa ikiwa ni nyumbani, ni mjomba, ni babu, ni kaka, ni dada, ni shangazi, basi tuchukue ile sharia, mmoja keti huku, mmoja keti huku, mmoja keti huku, ili ile madhara isitupate. Na ingawa twaitakidi vile zitu zilowekwa kuoshwa mikono kwa sabuni na kwa nini, alhamdulillah zile zitu zizuri, lakini lau itapatikana hiyo isiyo suala basi mimi sendi, la, ni kuketi mbalimbali, lakini ile ijtimaa ya kualika ikapatikana. Naam. Lingine katika nasaha yangu, al-iktharu min ad-du'a, tukithirisheni dua, na mchango mkubwa nautoa, wallahi uqsimu billahi, wale mabwana zetu, tukisema mabwana zetu sisi watu wa tarika tutatumia kitu cha mabwana wale walimu zetu na mashekhe zetu, mfano walioweka nyuradi kama Ratibul Haddad, kama Ratibul Attas, kama Urdul Latif, uradi wa Abul Hasan Shadhili, tena na wewe nenda utapata ndani. Sasa watu wote watuambie hii corona tuketi tumuombe Mwenyezi Mungu. Saa ngapi binadamu wewe peke yako utamwomba Mwenyezi Mungu? Utaona hawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewaleta mabwana wakubwa, wametokea kitu kama Ratib al-Haddad. Kuomba si dakika 5 shekhe. Lau ni mimi peke yangu kama mwalimu basi Allahumma rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana. Oyo express wendao ushamuomba Mwenyezi Mungu. Kuna uradi. Watu watuambia katika uradi mkubwa ni bismillahi alladhi la yadhurru ma'a min shay'in fil ardi wala fis sama wa huwa samiul alim. Sasa hizi ni dua nyingi zimepangwa na Haddad, Al-Habib Al-Haddad. Kule kuketi kuziomba hizi, wallahi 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 mambo yaweza kutufungukia. Na Mtume sala salam atuambia ajullahi ma'al jamaa, na ndiyo dua ambayo kwamba itakuwa imerefuka. Wa uridul latifu itakwenda, kuna taibul asma'i, kuna wasilatani, kuna hizi ndizo adhiya. Sasa basi tujaribuni insha Allah taala katika kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa haya maradhi yaliyoingia na mangine, atuondoshe shida, atuondoshe umaskini, atuondoshe hizi hofu zilizoingia. Kumeingia hofu Subhanahu wa Ta'ala, Subhana al-Malik al-Quddus. Imekuwa kama wao corona huko nyuma ya mtu, kila mmoja mkoa yuwakimbia. Sasa lenye kutufaa katika nasaha yangu ni dua. Basi hizo Ratib al-Haddadi na Ratib al-Attas, Qur'ani si iko sawa sawa, hatupingi Qur'ani bwana. Qur'ani endelee nayo, kuna nini? Qur'ani endelee nayo. Lakini sasa kwani umekatazwa kusoma dua? Ud'uni astajib lakum, umekatazwa? Soma Qur'ani. Na sisi ambao kwamba tuna nyuradi ambao kwamba tumewekewa za somo kila wakati, hizi katika mchango wangu mimi nasema ni moja ambalo kwamba litaokoa tena ulimwengu mzima, litaokoa hili janga ambalo kwamba liloingia. Katika mchango wangu pia nachangia ni an-nadhafa. Bunia dinu ala nadhafa, kama Mtume alayhi salatu wasallam atuambia dini imejengwa kwa usafi na kwa unadhafa. Hoko kuambia kuosha mikono maana ni usafi. Sasa Uislamu umetuamrisha mapema, na Uislamu ulipoundwa umeundwa na unadhafa, umeundwa na usafi. Na mimi katika kilio changu sipendelei Muislamu ajaambiwe na mtu asiokuwa Muislamu fanya usafi. Wewe ni Muislamu, umeamrishwa wewe na usafi daima al-abad, sabahan wa masaa.
Nadhafa katika mambo mengi sana, nguo zetu, majumba yetu, barabara zetu, haswa barabara ambapo kwamba zapita watu wengi sana, ambao kwamba Mtume alayhi salatu wasallam atuambia i'zilil adha an tariqil muslimin, ondosha uchafu na udhia ambao kwamba barabara yapita Waislamu. Na hili ndio watu wadharau sana. Utamwona mtu ana taka zake nyumbani amezitoa amezitupa mlangoni au barabarani, ambao kwamba kuna kisa kizuri sana bana, mmoja alipita akaliona tandu hili ambao kwamba la waudhi Waislamu, basi akalikata. Katika kulikata kwake basi amelikata ili Waislamu wasidhurike. Kumbe ilikuwa ndio nafuu yake. Baada ya kufa akaonekana fil manam, haya, umefanywa nini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala baada mauti? Akamwambia subhanallah, kitu kilichoniokoa nilipita barabarani nikalikuta tandu ambalo kwamba la waudhi Waislamu nikaliondosha. Kule kuliondosha kwangu kumbe ndio ilikuwa nafuu yangu, Mwenyezi Mungu amenitia peponi. Sasa itakuwa vipi wewe uchafu wako wote utupe barabarani? Si maana sasa itakuwa ni kinyume, utakwenda kuadhibishwa na ule uchafu. Sasa Uislamu waamrisha kwamba usafi hata wa barabarani. Masala ya nguo, mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia mtume wake, wathiabaka fatahhir, nguo zako zitahirishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwa nguo zako zitahirishe. Ina maana basi sisi ni aziad na aziad, lakini maa dhalika ni katika nasaha hii nimeitoa katika mchango wangu kwa hili janga lililoingia la haya maradhi, kwamba Uislamu yataka usafi. Lakini Uislamu wallahi ni dini kubwa sana, na nikisema namna hii ninapatiliza hadithi ya Abi Huraira ani nabii sallallahu alayhi wasallam annahu qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam atuambia alfitratu khamsun au khamsun min alfitra. Ayuha almuslimuna, napenda hapa kipande hiki Waislamu tuiangalie dini yetu imetuhifadhi vipi na kila maradhi na hasa haya yaliyoko. Hiki ni kitu kimeshapita, ni hadithi hii nishazungumza muda mrefu sana, lakini tuaitilia sherehe na kutabaruku na kutoa mchango wetu katika Waislamu katika haya mambo yaliingia. Mtume atuambia sana salam, khamsun min alfitra, mambo matano ni katika umbo, yani ni katika ubinadamu. Akatwambia la kwanza alkhitanu, kutahiri. Maanake kuna mtu zunga na kutahiri, kana kwamba ule mtu ambao kwamba hakutahiri baada ya kukojoa au na janaba libakie katika lile zunga lake, mtu huyo kweli sitakuwa ni rahisi hizi korona kumshika na ile zunga, sababu ni uchafu. Ina maana haya maradhi ya msonga kila mtu mchafu, na ingawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweza kukuandikia akakushika, lakini kuna asbab. Leo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuwekea Waislamu kutahiri. Wa awwalu man ikhtatana Sayyidina Ibrahim alayhi salam, na mtu wa kwanza alitahiri katika binadamu Nabii Ibrahim. Alitahiri au alitahiri akiwa una miaka 80, tena alitahiri kwa kichoka. Kwa nini kutaja hili? Kwa sababu ni moja ambalo kwamba lamlinda. Haiwezekani mtu ambaye kwamba ametahiri na asotahiri katika usafi. Ule alotahiri ni kwamba akishakuoga yeye amemalizika, lakini ule asotahiri itakuwa vuta lile gozi tena, kuna uchafu ndani, kuna manii ndani, kuna jasho ndani, kuna mikojo ndani, hayo ni marefu, na ina maana huyo ndio amekaribia zaidi kupatikana na ugonjwa. Hata ukimwi, mtu asotahiri utamshika zaidi kuliko mtu ambaye kwamba yeye ametahiri. Sasa moja hilo katika ubinadamu tumewekewa katika kujilinda na haya mambo ni kutahiri, wal istihdadi, na kunyoa nyee za kinena. Allahu akbar! Uislamu mtamu wewe. Vipi mtu atakuwa na mijinyere na majasho na uchafu, iwe siku tatu wewe hujaoga na mijinyere yako ile ya chini, itakuwaje ya Rabbi? Una ugonjwa kushika zaidi wewe. Sasa Waislamu tumewekewa tutahiri, tunyoe. Ina maana katika kunyoa kuna usahali, hayo maradhi pia hayatakupata. Naam. Wa taklimu al-adfar, na kukata kucha.
Na kukata kucha. Hapa kidogo nataka nijichekeshe mimi mwenyewe. Sisi tuambiwe leo tuoshe mikono, lakini mbona madaktari hawajatuambia na matabibu kukata na kucha? Sasa wewe waosha hapa mijikucha huku kama paka kama simba, uchafu uko ndani, ongo liko ndani, sijui ndani. Sasa wewe naambia osha hapa huku, una maana gani? Hawa matabibu wetu na madaktari waambiwe na binadamu wa kisasa kuna corona, mkate na kucha, sababu haina faida Sheikh, kwamba wewe osha hapa lakini mijikucha sasa ina faida gani? Huu ni mchango wangu bwana, matabibu na madokta, sima kwamba mimi natukana, lakini ni mchango wangu. Badala ya kwamba kuosha na mikono, waambie na binadamu sote tukate na kucha, na kukata kucha ndiyo Uislamu. Tena atake mtu asitake, wa saraha raha, saraha raha, kute na kucha nazo zikatwe, na hono ndio Uislamu. Wanadfu al-ibti, na kunyoa au kusumua nyele za makapwa, pia hizi zasababisha ugonjwa. Sasa we mtu wewe na mijinyere ya makapwa, umeketi wiki mzima huogi, utaweza mtu kukurubia? Aha. Lakini pakiwa safi hapa, hata pengine kutoka asubuhi mpaka siku mbili patakuwa ngaha padogo hapa jambo kuliko kuona mijinyere. Uislamu waambiwa tusumue nyele za makapwa. Wakasu asharibi, na kupunguza masharubu. Ina maana gani kupunguza masharubu? Naam, sababu ile sharubu unaweza kumtokea mtu wewe huoni kitu, wewe waona ile sharubu tadhani ni panya ameketi katika mdomo. Kisha hii ana madhara ikiwa ni marefu zaidi, mtuzi utaingia hapa, wali utaingia hapa, sijui samli zitaingia hapa, mafuta yataingia hapa. Sasa wewe watu kwa masharubu yako yatie katika mtuzi, kisha wana wajua utapata madhara gani? Kwa ajili hiyo tuondosheni. Na iko katika suna hata ni kuondosha kabisa, lakini imekuja mtu aweza kufanya kasu asharibi. Hiyo ni hadithi ya Abi Huraira ambayo kwamba Mama Aisha yeye asema asharatu min alfitra katika hadithi yake moja, akatutajia kukata masharubu, kuweka ndevu na mswaki. Hapa hadithi iliyotangulia, na mswaki pia ni kitu muhimu sana. Sisi Waislamu ni sunna. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema laula an ashuka ala ummati la amartuhum bisiwak, lau ingalikuwa mimi sikuone uzito hawa umati yangu, basi wallahi ningaliwaamrisha kila swala wapige mswaki. Nini pia itatukenga na maradhi haya yaliyoko. Wasiwaku matharatun lifam, matharatun lilfam, mswaki ni wenye kutahirisha mdomo, wa mardhatun lirab. Mswaki hata kuna kiswa kizuri sana cha mswaki. Kwamba jamaa walikuwa kupigana vita, wakashindwa mara kwanza, wakashindwa mara pili, kisha wakakaa wakasema, jamani, pengine kuna suna sisi tumesahau. Ni mswaki. Sasa ule kamanda ule akatoa, sasa asubuhi kesho kwanza watu wasipige, hakuna cha lolote, kwanza tuingie tufanye mswaki. Jamaa kinuka asubuhi tena kaka. Wale makafiri walipoona Waislamu hupiga mswaki, akasema jamaa wale wamepigana kwa panga tumewashinda, sasa watapigana watakuja kututafuna kwa meno yao. Wale jamaa wakakimbia kwa sababu suna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na mswaki pia ni kitu muhimu sana. Wastinshaqul ma, na kupeleza maji puani. Natoa mchango wangu hapa. Mbona katika huku hizi zitambara zilioko wafunika mdomo na pua, limadha? Kwa nini kufunika pua? Sasa basi natoa mchango wangu, pua pia nayo nataka isafishwe. Sisi Waislamu katika swala tufanya istinshaq, na ni hiyo kutia maji katika pua na kutoa. Lakini katika nasaha yangu sikutia maji tu, pua isafishe pia, insha Allah taala ituokoe na haya maradhi yaliyoingia ya corona. Na kufusamisha pua ni Uislamu. Wa ghaslu adhafiri sawa, nishasema kucha. Wa ghaslu barajim, zile viungo ambazo kwamba ni hapa, yani kuosha zile za ndani pia na kukata, kutoa ile mambo yaliyoko. Ikaja wanatful ibt wa halqul ana. Ala kulli hali, hili ni mchango twautoa kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kwamba kubwa ni nadhafa.
Na katika nadhafa kubwa ni kuoga. Hata hadithi ya Mtume alayhi salatu wasallam atuambia, idha jaa ahadukum aljumaa falyaghtasil. Ni sunna sisi wakati tukienda juma, Idi zile, tuoge. Na katika kuoga ina maana itatusulihishia na haya mambo yaliyoko. Ayuha almuslimuna, ayuha alhadhiruna, wasikizaji watukufu, sikuzungumza kwamba ni mwanachuoni, ana lastu bialimin, ana khadimun, mimi ni mtumishi tu wa ilmu, na nimefurahi sana kwa hivi kurekodi, ili na mimi nitachangia katika kuokoa ndugu zangu Waislamu ama binadamu. Sasa ikiwa nimezungumza sawa, ya Rab, ya Rab, nakuomba untilie baraka katika haya mazungumzo haya, na wewe haya ya mazungumzo haya yatoka kwako, na ikiwa nimezungumza makosa haya kumfurahisha mtu, basi ni mimi mwenyewe na shetani. Na kubwa, ya Rabbi, takuomba ya Rabbi, haya maradhi yaliyoingia dunia mzima na kwetu na mahala popote, basi ya Rabbi takuomba ya Rabbi, Allahumma inna da'anaka kama amartana fastajib lana kama wa'adtana innaka la tukhlifu al-mi'ad. Ya Rabbi, tuondoshee hizi balaa, tuondoshee na hizi hamu, turudi katika misikiti yetu, tuendeni kutembeleana ili turudi kama zamani, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hilo lako si kubwa. Wallahu wa rasuluhu a'lam. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.